Tunakukaribisha.
Mahali hapa.
Karibu
Karibu
mahali hapa,
mahali hapa.
karibu
Karibu mahali hapa.
Karibu Roho, useme nasi. Karibu Roho mahali hapa. Karibu Baba mahali hapa. Karibu Roho mahali hapa. Karibu Yesu mahali hapa. Karibu Yesu mahali hapa. Karibu.
Karibu
Tunakukaribisha Yesu, tunanyenyekea mbele zako, tunakukaribisha. Karibu kwenye ratiba hii, tunakukaribisha Bwana, maana peke yetu hatuwezi.
Mahali hapa.
Karibu, karibu wewe ulioachiwa ibada, karibu Roho Mtakatifu, maana wewe ndio kiunganishi na Baba yetu wa mbinguni. Tunakukaribisha, tunakukaribisha. Hebu nenda mbele za Bwana, mkaribishe Roho Mtakatifu, mwambie karibu, sisi peke yetu hatuwezi. Karibu utufundishe kuomba, karibu useme pamoja nasi, maana wewe ndiyo kiunganishi na Baba yetu wa mbinguni. Mkaribishe Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, karibu, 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 useme pamoja nasi. Karibu Roho Mtakatifu, sisi peke yetu hatuwezi. Karibu, karibu Baba yetu, karibu Yesu, karibu useme pamoja nasi. Mahali hapa ndipo tunapata neno la uzima, mahali hapa tunapata mafunuo mapya, mahali hapa tunapata kujifunza, roho zetu zinahuishwa kuwa upya. Karibu Baba, tunanyenyekea mbele zako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, furika na uwepo wako, furika na nguvu zako. Mguse mmoja mmoja Bwana, mguse kila mmoja Bwana, kila mtu ana haja ya moyo wake. Karibu, mkaribishe Bwana, mkaribishe, mwambie karibu kwa watoto wangu, karibu kwenye kazi zangu, karibu Bwana, karibu kwenye familia yangu Bwana, karibu Bwana, karibu, maana toka nimekujua wewe sijawahi kujuta. Mwambie Bwana karibu, mimi peke yangu siwezi, mimi peke yangu siwezi, wewe ndiyo kiunganishi na Baba yetu wa mbinguni. Roho Mtakatifu tunakukaribisha, furika mahali hapa, mguse mmoja mmoja sawa sawa na idadi yetu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, wewe ndio uliachiwa kanisa. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Baba, karibu, karibu mahali hapa, karibu, karibu, tunakukaribisha, tunakukaribisha, tunakukaribisha Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa, tunakukaribisha. Asante Yesu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nasogea, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
Na Roho wako awe ndani yangu.
Mimi sina mwingine,
Sina mwingine ila wewe,
wewe Bwana, kimbilio jingine wewe Bwana,
kimbilio ila wewe, mimi sina
sina mwingine
ila wewe,
wewe Bwana,
kimbilio mimi sina
kimbilio jingine
ila wewe,
wewe Bwana,
ninapenda
napenda nikae
ewe Bwana.
Amen. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni,
Our God and our Heavenly Father,
tuko mbele zako, tunakushukuru.
we are here before you, we thank you.
Asante kwa muda huu uliotupa kukusanyika.
Thanks for the given time together before you.
Tumekuja ili kula na kunywa
We have come to partake
mbele ya madhabahu yako.
before your altar.
Utujalie e Bwana,
Grant us, O Lord,
tuweze kula vizuri.
to be able to partake well.
Asante kwa ajili ya Roho wako
Thanks for your Holy Spirit
ambaye yuko tayari kutulisha neno lako.
that is ready to give us your food.
Nami najitiisha kwako,
And I also subdue before you
akili yangu, ufahamu wangu,
my mind, my understanding,
nafsi yangu na mwili wangu,
my soul, my flesh, and my spirit.
na roho yangu, na vikabidhi kwako.
I dedicate them before you.
Na hata watumishi hawa waliofika kwa muda huu
Even these servants that are attended for this time, and those who are on their way, and all members of Efatha, I commit them unto your hands.
na wale walioko njiani na wanaefuata wote, na wakabidhi mikononi mwako. Ee Roho Mtakatifu, chukua nafasi.
O Holy Spirit, take charge.
Na kuanzia saa hii tunanyamazisha malango ya kuzimu,
And from this moment, we subdue all the gates of hell.
tunanyamazisha mapepo wabaya,
We subdue all evil demons, principalities and kings, and prince of this air
falme na mamlaka, na wakuu wa anga waliojipanga kwa ibada ya leo.
that gathered for today's service.
Tunazuia mipango yao,
We stop their plans, their skills, and their systems in the name of Jesus, by the blood of Jesus.
mbinu zao na mifumo yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Baba, kila atakayepaza sauti yako,
Oh Father, everyone who will raise his voice,
atakayepaza sauti yake,
who will raise the voice,
usijifiche, ukamsikie, kwa sababu tukiomba wewe unasikia.
don't hide yourself. Hear them, O Lord, because when we pray, you hear our prayer.
Neno lako limesema, ni yupi miongoni mwenu ambaye akimuomba mwanaye akimuomba samaki
Your word says, who is among you who when the child asks for the fish, we give the fish, the snake?
atampa nyoka? Hayupo hata mmoja.
There is no one among you.
Na ndivyo ilivyo ulivyosema ya kwamba ndivyo Baba yenu wa mbinguni
And that is how to you, when you said, that is how your heavenly Father, who for even who ask, grant good things.
ambaye kwa kila muombaye humpa mambo mema. E Baba, tumekuja kuomba ili kuyapokea yale mambo mema
Oh Father, we have come to pray so that we can receive your goodness that you prepared before the foundation of this earth,
uliyotuandalia kabla ya misingi ya dunia kuwepo, yale ambayo macho
that eyes have never seen, even ears have never heard,
hajawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia, yale ambayo uliyotuandalia sisi tukupendaye.
that are that you prepare for us, those whom we love you.
E Baba, hatuna mwingine
Oh Father, we have no one else but you, oh Father.
ila wewe. Chukua nafasi katikati yetu.
Take charge at our midst.
Asante kwa sababu yote yanaenda kutimia,
Thanks because all will be fulfilled,
kwa sababu wewe ndiwe mpaji,
because you are the creator.
nasi tumebeba nguvu ya imani.
And we carry the power of faith.
Vyombo vyetu vya imani viko tayari kupokea,
Our vessels of faith are ready to receive,
viko tayari kujazwa,
are ready to be filled,
na tumaini letu tumelielekeza kwako, kwa sababu ndipo kuliko na uhakika.
and our hopes directed to you, because that is where there is assurance.
E Baba, asante.
Oh Father, thank you.
Tangu siku ya kwanza tulipoanza mfungo huu,
From the beginning, when we started this fasting,
tukajifunza nini maana ya mfungo,
we learned what the meaning of fasting.
tukajifunza hatua za mfungo,
We learned the steps of fasting.
tukajifunza aina za mfungo,
We learned the type of fasting.
na ndipo tukaja kwenye silaha,
And that is where we came to the armors.
ya kwamba silaha
That the armors,
ni zile ambazo zinatokana na wewe,
that is what comes from you.
sawa sawa na Efeso 6
According to Ephesians chapter 6, verse number 12 to 18.
mstari wa 12 hadi wa 18. Umesema tusimame tumejifunga kweli,
You have said, let us stand with the void loins.
lakini pia ukasema tuvae diria haki
Then you say, let us put the breastplate of righteousness in our chests.
kifuani kwetu. Ukasema tutembee na imani,
Then you said, let us walk in faith,
lakini tuwe na amani pia.
but also to have peace.
Na leo hii Baba, tunajifunza kwa habari ya imani,
And today, oh Father, we will learn concerning faith,
silaha inayomaliza adui.
the faith that consume our enemies.
Utujalie Bwana Yesu
Grant us, O Lord, to put on all the armors so that we can wrestle with the wiles of the devil.
kuzivaa silaha zote ili tuweze kupingana na hila za yule ibilisi. Karibu e Bwana,
Welcome, O Lord.
tusaidie,
Help us, O Lord.
mapenzi yako yatimie.
Let your willings be done.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu,
Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama.
Kwake Yesu, Yesu.
Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama.
Usakarabashandele libosike raposima rakasheke libosaka. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu,
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo
Njia yangu,
njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo kwake
Kwake Yesu, kwake Yesu,
Yesu nasimama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba, mwamba ni salama. Kwake
Yesu,
Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama.
Sakaraboshende leseke porimayantaraboseke. Damu,
Damu yake na sadaka nategemea daima,
yote chini
yakiisha, Mwokozi atanitosha.
damu yake,
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini
na sadaka nategemea
Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Nina yelelele yelelelele yelelelele, nikiitwa hukumuni rohoni nina amani.
Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Yeah.
Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama.
Sema, e Bwana Yesu, wewe ndiwe mwamba wangu
Say, oh Lord Jesus, you are my rock,
na ninajificha chini ya umwamba.
and I will hide under your rock.
Neno lako ni mwamba wangu,
Your word is my rock, because your word says,
maana neno lako limesema mtu yoyote yule anayelisikia neno lako na kulishika na kulitenda atafananishwa na mtu yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
everyone who heard my words and keep and act upon will be resembling with someone who built his house upon the rock.
Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, yeye hatatikisika, atasimama juu ya mwamba.
The rain comes, storms come, wind blows, we never be shaken. We stand upon the rock, and you are my rock.
Na wewe ndiwe mwamba wangu, wewe ndiwe mwamba wangu.
You are my rock.
Ninatangaza, nitasimama, nitasimama imara.
I declare, I will stand. I will stand firm.
Hata mafuriko yakija, nitasimama imara.
When the flood comes, I will stand firm.
Nimejificha chini ya mwamba.
I hide under your rock.
Ninatangaza, mimi Boni nitasimama.
I declare, I, George, I will stand.
Mvua ikinyesha, nitasimama.
When the rain comes, I will stand.
Mawimbi yakipiga, nitasimama.
When the wind blows, I will stand.
Upepo ukivuma, nitasimama.
When the wind blows, I will stand.
Nitasimama, nitasimama katika jina la Yesu.
I will stand. I will stand. In the name of Jesus.
Ninatangaza ndani yangu, nitasimama.
I declare in me, I will stand.
Haijalishi, haijalishi.
No matter, no matter.
E Baba, ninatangaza ndani yangu, ndani yangu najenga mwamba imara, najenga msingi wa neno katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Oh Father, I declare in me, I build the strong rock. I build the foundation of the word in the name of Jesus, by the blood of Jesus.
Sema, e Bwana Yesu,
Say, oh Lord Jesus, my thoughts, my words, my mind, I commit them unto your hands.
mawazo yangu, maneno yangu, akili yangu na vikabidhi kwako. Wacha vikawe mateka
Let them be a captive unto your kingdom, not to be captive of anyone, not to be captive of this world, not to be captive of the devil, but I commit to you, oh Father, my thoughts, my mind,
katika ufalme wako, visitekwe na yoyote, visitekwe na dunia, visitekwe na ibilisi, bali naviweka kwako. E Baba, mawazo yangu, akili yangu, maamuzi yangu, maamuzi yangu naviweka kwako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
my decisions, I commit them to you in the name of Jesus, by the blood of Jesus.
Shangilie Bwana wa Bwana.
Shout before the Lord.
Karibishe wa kulia na wa kushoto,
Welcome to your right and left neighbor.
mwambie mpendwa, karibu ibadani. Safi. Chukua nafasi yako ya wito.
Take your seat.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wamefunga?
How many of you are fasting?
Safi.
Good.
Hebu jipigie makofi.
May you clap your hand for yourself.
Unazidi kuichochea imani.
You continue to quicken your faith.
Safi. Wangapi tangu tumeanza hajatoroka ibadani?
How many of you since we started have never escaped the service?
Nyosha mkono.
Lift up your hand.
Nyosha mkono. Wow, hebu wapigeni makofi sana.
May you clap your hand for them.
Nacho ni kipimo,
That is the measure.
ni kipimo.
That is the measure.
Tulianza
We started
tangu tarehe 1,
things
tangu tarehe 1 mwezi wa 5,
1st of May, 1st of May,
na tunazidi kusonga mbele
and we proceeding,
na tutafika.
and we will reach.
Najua watangulizi walivyoanza, walianza
I know those who started, they started with what we continue with.
na hiki tunachoendelea nacho, kwa sababu kama wangejenga vibaya msingi
Because if they will be wrong in the building of the foundation,
tusingeendelea tena.
we could not proceed.
Lakini kwa kuwa walijenga vizuri msingi,
But because they built well the foundation,
umenipa mimi kuendeleza.
give me an opportunity to proceed.
Maana hata neno linasema
Because even the word of God says,
msingi uliokwisha kuwekwa
the foundation was already kept.
hakuna awezaye kuubomoa.
No one can demolish.
Akasema lakini kila mtu aangalie jinsi
But every one of you behold
anavyojenga juu ya msingi.
how you build upon the foundation.
Kwa mimi najenga kile ambacho walikianza wenzangu.
So I build what others started.
Tunatembea na kitabu cha Waefeso 6:12.
We are moving with the book of Ephesians chapter 6 verse number 12.
Efeso 6
Ephesians chapter 6
kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 18.
from verse number 12 to 18.
Hapo ndipo yalipo maombi yetu.
That is where there is our prayers.
Nilisema kwamba
I say that
maombi sio silaha,
prayers are not the armor,
sio silaha,
are not the armor,
sio silaha.
are not the armor,
Ila maombi ni kichocheo cha silaha.
but are the catalyst of armor.
Maombi yanaisababisha silaha ulionayo
Prayer will quicken the weapon that you have
imalize adui kwa kiasi gani.
to consume your enemy in that measure.
Na katika hiyo Efeso ukisoma vizuri
So in that Ephesians, when you read it careful,
utaelewa
you will understand.
hizo silaha sio za kwako.
Those armor are not belongs to you.
Anasema vaeni silaha zote za Mungu,
He said he put on all the armors of God,
lakini maombi ni ya kwako wewe.
but prayers belongs to you.
Hello?
Hello.
Hebu tusomee hapo.
Let us read Ephesians chapter 6 verse number 12 to 18. Anasema from verse number
12.
Anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Yes. Anasema twaeni silaha zote za Mungu.
He said, therefore take all the armor of God.
Kwa mwanadamu hana silaha ya kumshinda Ibilisi.
So human beings have no the armor to defeat the devil.
Hana silaha.
Have no armors.
Mwenye silaha ni Mungu.
The one who owns the armor is God.
Ndio maana nikasema tufundishane kwanza.
That is why I said that let us teach each other first.
Silaha ni za Mungu, maombi ni ya kwako.
The armor belongs to God, the prayer belongs to you.
Kwa ukiomba bila hizi silaha
So when you pray without the armors,
humshindi Ibilisi.
you cannot defeat the devil.
Ndio maana watu wengi wanaomba
That is why many pray,
lakini anazisahau hizi silaha,
but forget the armors.
na mwisho wa siku Ibilisi haondoki.
And at last the devil cannot be casted out.
Unampiga kwenye uchumi hatoki,
So you hit in a finance but cannot cast it out.
unampiga kwenye ndoa hatoki,
You hit in a marriage but cannot cast it out.
kwa sababu umeenda
Because you went
kupambana pasipo silaha.
to fight with the devil without the armors.
Kwa hilo litambue kwamba silaha sio za kwako.
So you have to understand that the armors are not for you.
Ndio maana akasema vaeni.
So that is why he said put on.
Na hizi silaha ziko hivi,
And these armors are like this.
unaweza ukazivaa ama ukazivua
You can put on or put off
hizi silaha.
these armors.
Kwa sababu silaha ya kwanza inasema simameni hali mmejifunga kweli.
Because the first armor, he said, stand while loins girt of the truth.
Kwa hiyo ukweli unaweza ukasema,
So truth can speak.
unaweza ukaamua kuishi kwa ukweli ama kwa uongo.
You can make up your mind to live in a truth or lies.
Kwa hiyo unaweza ukasema leo nasema ukweli, lakini kesho nitasema uongo.
You can say today I will speak truth, but tomorrow it's all about lies.
Kwa hiyo ukisema kweli maana yake umevaa.
So when you speak truth, that means you put on.
Ukisema uongo maana yake umezivua zile silaha.
When you speak lies, that means you put off the armors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuwe makini. Amen.
Let us be careful here.
Tuwe makini.
Let us be careful.
Issue sio kuomba.
The issue is not praying.
Issue sio kumpiga shetani.
Issue is not beating the devil,
Issue ni kuzijua hizi silaha.
but to know these armors.
Nguo uliyoivaa
The clothes that you put on, you can put it off.
una uwezo wa kuivua, si ndio? Si ndivyo ilivyo?
Is it?
Viatu ulivyovivaa una uwezo wa kuivua.
The shoe that you put on, you can put it off.
Ndivyo ilivyo na hizi silaha.
That is up to these armors.
Unaweza ukazivaa hapa kanisani.
You can put on in the church, but put off at home.
Ukifika nyumbani umeshazivua. Hello?
Hello.
Sasa unasema nimevaa silaha kanisani.
You can say, I put on the armors at the church.
Silaha kanisani. Lakini kumbe umetoka mlangoni ukazivua.
But out of the gate of the church, you put it off and started to speak lies.
Ukaanza kusema uongo. Tayari silaha ushaivua.
You already put off the armors.
Huwezi kumshinda ibilisi.
So you cannot defeat the devil.
Niliwafundisha kuhusu kweli.
I taught you about the truth.
Silaha ya pili ni haki.
The second armor is righteousness.
Nikasema haki
I said righteousness
ni ule uwezo wa kusimama mbele za Mungu.
is ability to stand before God.
Hello? Unasimama mbele za nani? Za Mungu pasipo kuwa na hatia.
You stand before the Lord without having guilty.
Na ukiwa na hatia,
And when you have guilt,
unao msalaba.
you have the cross.
Kwa kabla hujaenda mbele za Mungu,
So before you attend before the Lord, go before the cross.
nenda kwenye msalaba. Ambapo tukizungumza msalaba tunamaanisha toba.
And we spoke concerning cross. We speak about repentance.
Hello?
Hello.
Sasa
Now,
unaweza ukafanya makosa
you can commit transgressions.
alafu ukakataa kutubu.
Then you deny to repent.
Maana yake hujavaa nini? Silaha.
That means you didn't put on the armor.
Unaweza ukakosea
You can commit mistakes
na ukajitetea kwenye lile kosa kwamba hujafanya, kumbe umefanya.
and you defend yourself that you didn't do what you did.
Maana yake hujavaa nini? Silaha.
That means you didn't put on the armor.
Kwa sababu silaha ya pili ni kutembea kwenye haki.
Because the second armor is to walk in righteousness.
Hello?
Hello.
Ndio silaha namba ngapi?
That is the armor number 2.
Unaweza ukasema mimi wananisingizia, kumbe umefanya kweli.
You can say they are wrong accuse me while you committed.
Unaweza ukaiba fungu la 10
You can still tithe
ukajitetea nilikuwa na matatizo.
and you defend that you were in trouble.
Umeshaivua silaha ya haki.
You put off the armor of righteousness.
Yesu oye.
Jesus oye.
Hello? Ukijitetea kwenye kosa bila kutubu.
When you defend in transgression without repentance,
Kujitetea maana yake ni kukinga.
defending, that means to secure.
Kutubu maana yake ni kugeuka.
Repenting, that means a U-turn.
Hello? Sasa ukijitetea maana yake yaani unakubali kile kitu ni halali.
When you defend, that means you qualify that thing was right.
Wakati sio nini? Sio halali.
Why it was not right?
Maana yake umeondoka kwenye haki.
That means you left from righteousness.
Kwa silaha ya haki haiwezi kufanya kazi.
So the armor of righteousness cannot function to you.
Hello?
Hello.
Yesu oye.
Jesus oye.
Yesu oye.
Jesus oye.
Kisha tukajifunza silaha ya nini? Amani.
Then we learned the armor of peace.
Amani katika nini? Katika Injili.
Peace in gospel.
Nikasema kwamba
I said that
kama huna amani
if you don't have peace,
huwezi kumwabudu Mungu.
You cannot worship God.
Kama umekuja hapa
If you came here
umekwazana mwenzako,
and you quarrel with your fellow, you fought with your fellow, and you didn't reconcile, you cannot worship God.
umegombana mwenzako na haujatengeneza, hauwezi kumwabudu Mungu. Nikasema amani
I said peace
ni kinyume cha uchungu.
is contrary of bitterness.
Jambo lolote lile ambalo linakupa uchungu moyoni
Anything that causes you to have bitterness
na hutaki kuliachilia,
and you don't want to release,
hauwezi kumwabudu Mungu ukiwa na hilo,
you cannot worship God with that.
mpaka lile uliachilie.
Till you release, you let it go
Moyo wako ubebe amani.
and let your heart carry peace.
Lakini kama umekuja hapa
But if you came here,
una uchungu,
you are in bitterness, you have pain.
una maumivu, Biblia imesema ukiomba ni makelele mbele zake.
The Bible says when you pray, it is noise before God.
Amesema kwenye Wakorinto,
He said in Colossians,
hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili.
no one can serve two lords.
Uchungu unatoka kwa Ibilisi,
Bitterness came from the devil.
amani inatoka kwa Bwana.
Peace came from God.
Sasa huwezi kubeba yote mawili.
So you cannot kill both peace and bitterness.
Ndio maana akasema
That is why he said,
njoni kwangu ninyi nyote
come all
msumbukao na kulemewa,
those who are burdened,
mimi nitawapumzisha.
then I'll give you rest.
Kwa unapokuja mbele za Mungu,
So when you come before God,
yale yote yaliyokuumiza
all that causes you pain,
yatue.
hand over to him.
Hello?
Amen.
Alafu anza kumwabudu Mungu.
Then start to worship him.
Unajua kwa hivi,
You know, it is like this.
sitaki tupoteze muda wa kuwepo hapa.
I don't want us to waste our time to be here.
Hello?
Hello.
Sitaki iwe kama vile tunakuja kwamba sawa basi mimi naifuata tu.
I don't want you to attend as a routine of the member of Efatha.
Ukisikia habari ya kusema kumwabudu Mungu,
When you hear concerning worshiping God,
neno kumwabudu Mungu
worshiping God,
ni kitu chenye furaha kubwa.
it is something very joyful.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Ni kitu kinacholeta yani matokeo makubwa.
It is something that brings forth good results.
Yaani kama vile umehudhuria kwenye sherehe fulani ambayo ina furaha, ina kila kitu kiko.
It is something you attended to the celebration ceremony.
Tunaposema kumwabudu Mungu
When we say worshiping God,
ni kama vile
it is like
umeingia kwenye jumba lina kila kitu.
you entered in a house full of everything.
Kwa ni kazi yako uchukue kipi?
So your duty is to partake.
Hello?
Hello.
Kumwabudu Mungu sio kukaa tu unasikiliza.
Worshiping God is not sitting and listening.
Umekuja hapa ili upate kitu.
You came here to receive something,
Sio umekuja hapa unisikilize afu unaondoka bila kitu.
not to listen and live in vain.
Ndio maana siku zote Mungu
That is why all days God
anawatafuta waabuduo halisi.
seek those who are worshiping truth.
Halo?
Hello.
Anatafuta nini?
Seek for the worshippers, real worshippers.
Waabuduo halisi. Hawatafuti waombaji halisi.
Don't seek for the real intercessors.
Hawatafuti wafungaji halisi.
Don't seek for those who are fasting in truth.
Anatafuta waabuduo.
But God is seek for those who are worshiping in truth.
Yaani ibada
So this service,
ni kitu kingine kabisa.
it is another thing.
Yaani nashindwa hata nielezee vipi ninavyojisikia ndani yangu.
I fail to explain it how I feel it from my heart.
Yaani ibada ni kitu kikubwa sana.
Service is something very huge.
Sasa changamoto ni kwamba watu wanakuja hawafanyi ibada.
The challenge is people came not to worship.
Wanakuja wana maumivu, wana uchungu,
Came with the pains and bitterness.
wanakuja wana madeni, wana hivi.
Came with the debts.
Kwa anatoka hajafanya nini? Ibada.
So they get out of here without worshiping.
Lakini hakuna aliyemwabudu Mungu
But no one who worshipped God and live in vain.
akatoka mtupu. Hayupo.
No one.
Hayupo
There is no one
aliyemwabudu
who worshipped God
akatoka mtupu.
and live in vain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna kufundisha
So I teach you
kutoka ndani ya moyo wangu
from my heart
ili ujifunze
for you to learn
na uishi maisha ya ibada
and to live the life of worshiping.
ambazo ndo hizi silaha.
That is these armors.
Halo.
Hello.
Kwa sababu ukweli
So truly
ni jambo ambalo unatakiwa uishi nalo siku zote.
You have to live with the truth every day.
Ukiishi nalo siku zote, hiyo ndio ibada
When you live with the truth, that is the worship and that is the armor.
na hiyo ndio silaha. Sio leo unasema kweli, kesho uongo.
Not today you speak the truth and tomorrow you speak lies.
Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa leo tunaangalia silaha ya nne.
Now we will be looking at the armor number 4.
Hii nimeshawafundisha sana.
I taught you so much.
Kwanza tunawashukuru jamani, tuwapigeni makofi watu hawa. Piga makofi kwanza, afu nitakwambia ni watu gani.
First of all, clap your hand for these people. Then I will tell you who are they.
Tunawashukuru wanaotufuatilia kwenye mitandao.
Those who are following up through social medias.
Tangu nilivyoanza kufundisha juzi,
Since I started to teach the day before yesterday,
watu 20,000
20,000 people
wameyapenda masomo yetu.
likes our doctrines.
Nafikiri wataonyesha watu wa ICT.
I think those of the media, they will reveal it to us.
Na wameniomba
And they asked me. They asked me
lile somo nililoanza aina ya mfungo. Nilishia na ngapi? 3, si ndio? Mfungo wa siku moja, mfungo wa siku mbili na mfungo wa siku ngapi?
the doctrine concerning the kind of fasting of the first day, of the first day, second day, and the 7 days.
Siku 7, si ndio? Siku moja, siku tatu na siku 7. Wameandika kwenye mtandao, endelea siku zingine.
And they propose me to proceed another kinds of the fasting.
Kwa hiyo nimewaahidi nitawafundisha kesho.
So I promised that I'll be teaching on tomorrow.
Mimi najua Mungu anisamee. Nijua nawafundisha nyie, kumbe nawafundisha wengine.
May God forgive me. I didn't know that I teach a lot of people.
Wakasema si tuko tayari kuendelea hizo siku sijui 20 na ngapi, tuko tayari.
And they said we are ready to proceed for the next 20 days.
Kwa hiyo watu 20,000.
20,000 people following our doctrines.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Kwa tuna kanisa hili na lingine liko hewani.
So we have this church and another of the air.
Jamani, tunawapenda huko mliko.
We love you wherever you are.
Na sasa hivi tuna mpango wa kuanzisha online zone.
And now we are planning to start our online zone.
Kwa kama huko mlipo mko majirani watu 4 5,
Wherever you are, if you are neighbors, 2 or 4,
wasiliana nasi
communicate with us.
ili tuwape utaratibu wa kufanya. Huko huko mnaweza mkafungua kanisa
We'll be giving you an instruction to open the church wherever you are on social media.
na tukawapa utaratibu namna ya kufanya.
And they give you an order how to do it.
Amen.
Amen. May God bless you.
Hallelujah. Mimi na furaha jamani.
I'm rejoicing.
Sasa leo silaha ya imani.
Now we will learn concerning the armor of faith.
Mathayo 17:20, tutaanzia hapo leo.
Matthew 17 verse number 20. Anasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu Ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitokuwako neno lisilowezekana kwenu.
Anzia mstari wa 14.
From verse number 14.
Ehe.
Anasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Nukta. Hao walikuwa wanafunzi wa nani?
Who were the disciples of?
Hebu soma tena. Wengine, hebu naomba tuwe hapa. Kwa nini nataka tujifunze hapa?
Nikamleta kwa wanafunzi wako, mstari namba 16. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Hawa walikuwa wanafunzi wa nani? Eh? Wa nani? Wa Yesu.
These were disciples of Jesus.
Lakini walishindwa kufanyaje? Eh?
But could not cure him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Church, praise the Lord.
Hawa walikuwa wanafunzi wa nani? Swali ni kwamba
The question is,
kwa nini walishindwa kumponya huyu mwenye kifafa?
why these disciples failed to cure this man of lunatic?
Chukulia kanisa la leo.
Take today's church.
Wangapi wanashindwa hata kuomba?
How many of you fail even to pray?
Wangapi wanashindwa hata kujiombea?
How many of you fail even to pray for themselves?
Vingapi umeshindwa kuviondoa kwenye maisha yako?
How many things you fail to remove over your life?
Na huku ni mwana Efatha.
While you are the member of Efatha.
Na kila siku kanisani unakuja.
And every day you attend at the church.
Na sadaka unatoa.
And you offer your offerings.
Na maombi unafanya.
You do interceding.
Lakini kuna pepo umeshindwa kulitoa.
But there is the demon you fail to cast out.
Rudi pale 14. Twende hapo.
Let's go back to the verse number 14. Anasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Hii ni ripoti mbaya, wala isiwe kwetu. Sema amina.
These were the bad report not to come to us.
Ni ripoti nini? Mbaya.
Were bad reports.
Yaani aje mtu aseme hivi, nilileta mtu hapa Efatha au nikamleta kwako fulani, ameshindwa kumponya.
Maybe someone come here, I brought someone to Efatha and they failed to heal him or her.
Kuna kitu ukikutana nacho,
There is a something when you encounter with,
usipokuwa na imani thabiti,
if you don't have a strong faith,
kitakutengenezea hofu na mashaka.
we create doubt and fear.
Na hofu kisha ingia kwako,
And when you allow fear,
hauwezi kukemea chochote.
you cannot rebuke anything.
Kilichosababisha wanafunzi wasiweze kutoa ile pepo
What caused these disciples not to cast this demon
ni hii ripoti ya huyu aliyekuwa anamuuguza.
is the report of the someone who were stand for someone who was lunatic.
Ni ripoti ya kutisha.
Were scared report.
Akamwambia hili pepo limemtupa motoni,
He said,
limemtupa kwenye maji, limemtupa sehemu fulani, na haiwezekani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema, Bwana unirehemu, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ripoti ya kwanza ana kifafa.
Ana nini? Yaani wewe ukutane na mtu akwambie hivi, mtumishi, nina ukimwi, naomba uniombee nipone. Utasemaje moyoni mwako?
What will you say if someone with HIV come to you and seek for the ministry?
Unajua kabisa ukimwi kwa akili ya kibinadamu hauponyeki.
And you know the HIV in a carnal mind cannot be cured.
Alafu mtu anakuja anataka kuokoka.
Then someone come to you want to be saved and say, a man of God, I have HIV
Anakuambia mtumishi, nina HIV na vidonge hivi hapa.
and I have these pills.
Nimeambiwa ukiniombea napona.
I've been told if you minister to me, I'll be healed.
Ulize mwenzako, huko rohoni utasemaje?
Ask your fellow what your spirit says.
Kwa usipokuwa makini
If you not be careful
na ripoti za ugonjwa zitaondoa imani yako.
with the line report, will remove your faith.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maana kipindi kile ukimwi ulikuwa upo. Ilikuwa ni vifafa ndio vinatisha, vifafa, vifafa, vifafa.
In those days, there were no HIV. They were all about lunatic.
Ama
Oh,
kipindi kile cha corona aje mtu. Wewe umeokoka?
in a corona days, someone come to you and he says, Pastor, man of God,
Anakuja mtu akamwambia mchungaji, mtumishi, yaani hapa nilipo nina virusi vya corona.
now I have coronavirus.
Nataka uniombee.
I need you to pray for me.
Hebu pima kipima joto cha mwenzako, angekuwaje?
Measure your neighbor heartbeat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus, oye.
Yule mtu akawashtaki wanafunzi kwa bosi wake.
And he persecuted disciples to Jesus.
Wameshindwa kumponya huyo mtu.
They failed to heal my son.
Wameshindwa hao watu.
They failed.
Walikutana ripoti gani mimi sijui.
I don't know what report they encountered.
Lakini ripoti hii hapa inatuonyesha.
But the report showed us.
Akasema na kuteswa na mabaya.
They said,
Anasema mara nyingi huanguka motoni.
Many times fall into the fire.
Hello?
Hello.
Mara nyingi njiani.
And another time into the water.
Kwa wanafunzi waliposikia hii ripoti,
So when disciples heard the report,
kuna mashaka yaliingia.
That is where they allow doubts.
Kwani nikwambie mtumishi wa Mungu,
Let me tell you, servant of God,
ukiruhusu mashaka kwenye chochote,
when you allow doubts, any doubt,
omba ujuavyo, hicho kitu hakitoki.
Pray as much as you can, nothing will appear.
Ukiingiza hofu,
When you allow fear,
hutoi chochote.
You will never give anything.
Ndio maana ukisoma
That is why when you read verse number 20, anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
ule mstari wa 20, Halo?
Hello.
Kwa sababu ya upungufu wa imani.
Because of your unbelief,
Kinachopunguza imani
what reduce your faith
ili vitu visitokee kwako
for the things not to appear to you Is doubts.
ni hofu. Lakini nenda ule pale pale 14.
But in verse number 14, anasema nao walipofikia, In verse number 18 anasema Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile.
Ehe. Sorry, 18. Ona kitu Yesu alichokifanya. Yesu yeye alipoona mgonjwa huyo hapo,
When Jesus see the one who is the lunatic,
hakutaka habari za ripoti kwamba linatisha ili pepo.
he didn't wait for the report that is scaring.
Alichokifanya yeye alikemea,
What he did, he rebuked.
alitumia mamlaka.
He used the authorities.
Hakuanza kusikia linaendaga wapi?
And he didn't ask, where does this demon take this son?
Mimi nakushauri hivi, kama huna kifua,
I advise you, if you don't have the chest, don't ask too much.
usiulize ulize. Mwambie mwenzako kama huna kifua,
If you don't have chest,
usiulize ulize.
don't ask too much.
Unaweza ukaondoka kwenye imani.
You can leave your faith.
Kama una nini? Limekuja tu hapo, sema kwa jina Yesu toka.
If they come, rebuke in the name of Jesus.
Maana likianza kutikisika ndio imani inajengeka.
When they start to shake, you edify your faith.
Kuna ile unakemea pepo linakuangalia hivi.
There is a time you rebuke the demon and look at you.
Linakukodolea macho.
And look at you with the open eyes.
Likukodolea macho ukaingiza hofu.
When you look at you and you allow doubts, and you say, why it is looking for me?
Ukasema kwa nini ananikodolea macho? Nimefanya? Au jana ni kwa kuwa nilienda kule sehemu fulani.
Or because I went there.
Ukishafanya hivyo, lile pepo halitoki.
When you do so, that demon cannot be casted out.
Na nielewa.
How many of you understand?
Umenielewa mtumishi wa Mwokozi?
Do you understand, servant of Savior?
Kumbuka ile ni vita.
Remember, that is the warfare.
Halo? Kuna wakati unakemea pepo.
There is the time you rebuke the demon and he will tell you, what will you do to me?
Nakwambia wewe utafanya nini wewe? Wewe huna lolote wewe.
You had nothing.
Wewe ndio kuniambia.
Are you the one to tell me to go out?
Unakemea afu linakucheka.
You rebuke and they laugh at you.
Pale linakutengenezea hofu.
They create a doubt.
Ukisikiliza ile hofu,
When you listen to the doubt, you cannot rebuke the demon.
uchomoki mpendwa. Utaomba mate atatoka na makamasi yakitoka.
You will play with the mucus and saliva out.
Wewe angalia, Yesu hakuzungumza na lile pepo.
Behold, Jesus didn't speak with the demon.
Sasa kuna mabingwa humu,
But there is the
mnajua kuzungumzaga na mapepo.
victorious who managed to speak with the demons.
Unatoka saa ngapi? Nisubiri. Mimi ndo nilimtuweka kwa bibi yake. Bibi yake jina lake nani? Mpendwa, kama una kifua usizungumze nayo.
Beloved, if you don't have chest, don't speak with the demons.
Tulimfungia kwenye mti, tukampeleka huku na huku.
Speaking with the demons.
Tukatoka hapo tukanywa damu. Damu. Ehe. Na tunakusubiria. Kwani wewe nani? Watoto wewe ni nani? Kinachofuata hapo mpendwa, kama una imani kuu.
If what follow, if you don't have the strong faith.
Hello?
Hello.
Jamani simpo.
Are you here?
Watu si wapo wa namna hiyo. Wanapenda kuongea na mapepo.
There are people who likes to speak with the devil.
Koli pepo linakupa ripoti mbaya.
The demons will give you bad reports.
Hakuna pepo litakupa ripoti nzuri.
There is no demon will give you good report.
Na likikupa ripoti mbaya,
And when it gives you bad report,
maana yake ni kuipunguza imani yako.
that means they intend to reduce your faith.
Hello?
Hello.
Na ndivyo inavyotokea mkiwa kwenye ibada.
That is what happened to the services.
Ukiwa unaomba, pepo lina tabia kuleta ripoti mbaya.
When you pray, demons have tendency to bring bad reports.
Kwa mfano, tunaanza kuomba.
For instance, we start to pray.
Lazima mwaka huu tujenge.
We must build this year.
Kitu ambacho pepo linafanya.
What the demon will do,
Sasa wewe,
will whisper to your ears.
Wewe utajenga kweli?
Will you be able to build?
Nyumbani kwenu hali jinsi mlionayo.
And you know in your household your situation.
Mwingine mwaka huu lazima niolewe, mwaka huu
This year I must get married.
Nakwambia hivi wewe.
They ask you, are you the one to be married?
Wewe ni wa kuolewa wewe? Wewe uolewi.
You cannot be married.
Angalia dada yako hajaolewa.
Look at your sister, look at your before your sister.
Mama yako aliachika.
Even your mother was divorced.
Wanakuletea ripoti
They give you bad reports.
Alafu unaweza kusema
Then you started to agree with it.
kamoyo kanasisimia.
And you seize your heart.
Tayari pale imani imeshachukuliwa.
That is where your faith have been taken.
Kwa utabakia unaomba.
So you remain praying and nothing will happen.
Hakuna kitakachotokea. Ndio maana nikasema hivi, ukijua jinsi ya kufanya ibada,
That's why I said, if you know how to worship,
maisha yako yanabadilika.
your life will never be the same.
Kwa hawa watu, hawa wanafunzi wa Yesu hawa,
So these people, these Jesus disciples,
kuna vitu waliingiza vya mashaka.
they allowed doubts.
Lile kundi la wanafunzi wa Yesu lile,
The disciples group,
kuna ambaye alikuwa ni Tomaso, haamini kabisa.
among them there was Thomas, who don't believe.
Yaani ukimwambia kuna miujiza akwambia mimi mpaka nione.
When you tell there is a miracle, he will tell you until I see.
Hello?
Amen.
Mpaka nione.
Till I see.
Petro alikuwa ni mtu wa hofu.
Peter was someone with the fear.
Yesu alipomwambia njoo,
When Jesus told him to come, get out of the boat
akatoka kwenye chombo. Akajiuliza, hivi ni mimi au sio mimi?
and ask, am I Peter who walked upon the sea or not me?
Hivi ni mimi nimetoka kwenye hichi chombo kweli
Is it me who get out of the boat?
au ni kamzimu?
Or it is a ghost?
Biblia inasema alipoona shaka
The Bible says when he allowed fear, he started to sink.
akafanyeje? Kwa Petro, ingawa ni mwanafunzi wa Yesu,
So he was the disciple of Jesus who was full of fear.
alikuwa ni mtu anatembea na mashaka. Ingawa ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu.
Although was the disciple of Jesus.
Kwa sababu asingekuwa na mashaka, angemwendea Yesu akamwambia, wow, kumbe ni wewe Bwana wangu.
If he didn't have doubts, could had go to Jesus.
Lakini alipotoka
But when he got out of the boat, and he was the one who asked Jesus, he said, if it was you, Jesus, allow me to come to you.
tena, yeye ndo alimuomba. Akamwambia Yesu, hebu hivi ni wewe au? Akamwambia naomba nije hapo kwako. Yesu akamwambia njoo.
And Jesus said, you may come.
Akapiga hatua ya kwanza.
He get the first step.
Hivi nimetoka kwenye chombo kweli?
He said, is it me who walk upon the sea? Another step.
Akaangalia mawimbi.
And he saw the waves.
Akasema hamna. Yesu njoo, nakufa.
And he said, Jesus, I will die.
Nakufa, nakufa, nazama.
I'm dying, come.
Nazama.
I'm sinking.
Ndivyo walivyo watu wengi.
That is how a lot of people are.
Unapoanza kufanikiwa,
When you start to prosper, you ask yourself,
unajiuliza hivi, hivi tena ni za kwangu au
if this money belongs to me?
hivi tena kweli ni za kwangu?
Is this of me?
Hivi mipangilio hivi kweli umepanga mwenyewe, lakini unatilia nini?
Is this arrangements you plant yourself, but you have doubts?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu umeanza kutoka kimaisha,
You started to break through in life, and you started to turn and ask yourself, is it me?
unaanza kuweka hivi ni mimi au hivi mimi ndo nimefungua duka hili?
Am I the one who opened this shop?
Hivi mimi ndo nimeanza biashara hii?
Am I the one who started this business?
Tayari unatengeneza nini?
Then you already started to create doubts.
Pale pale ibilisi anaanza kushambulia.
Instant the devil will start to attack you.
Haujawahi kushika milioni 1,
You have never hold a million, and you hold a million.
unaikamata, unasema hivi ni ya kwangu au
And you say, is this mine?
sasa ni ya nani?
Who else?
Ukisema hivi ni ya kwangu, maana yake una mashaka, sio ya kwako.
When you ask, is it for me? That means you have doubt, it's not yours.
Tayari ibilisi ataitafuna hiyo pesa.
Already the devil will consume the million.
Nani ananielewa?
How many of you understand?
Umepita kwenye kilorongo cha muda mrefu,
You have been longing for a long.
haujaolewa.
No, be married.
Umeingia kwenye ndoa unasema hivi ni mimi nimeolewa au
And you entered in a marriage. You ask, is it me who got married?
mbona kama siamini vile?
It is like I don't believe.
Tayari pale pale umemruhusu mjaribu ajaribu hiyo ndoa,
Already you allow the tempter to attempt your marriage.
kwa sababu umeingia kwenye ndoa na mashaka.
Because you entered in a marriage with the doubts.
Ndio yule anasema mimi naenda kujaribu tu,
That is what are those who say that I'm going to test.
naenda kujaribu hii ndoa.
I'm going to test this marriage.
Kwa wewe ni mjaribu.
You are the tester.
Sasa tuwage wajaribu,
We don't marry those who are tester.
tunaoaga wake.
We are marrying the wives.
Mwambie mwenzako ondoa mashaka.
Tell your neighbor, remove doubts.
Nani amenielewa?
How many of you get it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus oye.
Yesu oye.
Jesus oye.
Right.
Andika.
Why do many God's people pray, fasting, crying, sowing, seeding, confessing, reading the scripture, and they became the same?
Come again.
Repeating. Why the God's people
Kwa nini watu wa Mungu
are praying, fasting, crying, sowing the seed,
wanaomba, wanafunga, wanalia, wanapanda mbegu,
confessing,
wanakiri,
reading scripture,
wakisoma maandiko,
but at the end became the same?
lakini mwishowe wanakuwa kama walivyokuwa.
But they do each and everything.
Lakini wanafanya hayo yote niliyokwisha kuyaeleza.
They offer.
Wanajitoa,
They reading the scriptures.
wanasoma maandiko,
They fasting.
wanafunga, wanaomba,
They pray. They do whatever they are commanded.
wanafanya kila wanachoamriwa,
But at the end,
lakini mwishowe
they remain the same.
wanabaki kama walivyokuwa,
They receive nothing.
hawapokei chochote.
It because of doubt.
Ni kwa sababu ya mashaka,
Little faith.
imani haba.
The people who are in little faith
Watu wenye imani haba
end up in fluctuation. Fluctuation
wanaishia katika msongo
and a confusion.
na kuchanganyikiwa.
They end up.
Wanaishia katika msongo wa mawazo na kuchanganyikiwa.
Let me talk to you.
Acha mimi niongee na wewe leo.
It's not easy to say that I have the faith.
Ni rahisi sana, sio rahisi kusema ninayo imani.
It's not. It's not.
Sio rahisi,
Because faith,
kwa sababu imani
it can rise up you
inaweza ikakuinua na inaweza ikakumaliza.
or it can finish you. Hello?
Hello.
If you have little faith,
Kama una imani haba,
you are finished.
umeisha.
Faith
Imani
can elevate you
inaweza ikakuinua
or pull you down.
au kukuvuta chini.
If you are not careful about your faith,
Kama hauko makini na imani yako,
Satan will use your faith to finish you.
Ibilisi atatumia hiyo imani ulionayo kukumaliza.
If you are not careful.
Kama hauko makini.
Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. If you are not careful,
Kama hauko makini,
devil will use your little faith
Ibilisi atatumia hiyo imani yako haba kukumaliza.
to finish you. Imani ndogo ni vipi?
What is the little faith?
Kwa mfano,
For instance,
ndio tukasema hivi, jamani, hapa tuna mchango, tuna mchango, tuna mchango, tuna mchango.
we can say like this. We have a contribution.
Huku ndani kukachemka, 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 kukachemka.
Then you quicken from your heart
Ukachukua hela mfukoni
and you take your money, 20,000,
20,000, ama hela tu nzuri ulionayo,
or a good money that you have in a pocket.
ukaja na moyo wa kuchangamka, namtolea Mungu, namtolea Mungu.
Then you come with a cheerful heart. I give it to God, I give it to God.
Ukafika hapa,
Then finally you hand over at the altar.
umemtolea nani?
You give to God.
Alafu unarudi kukaa.
Then you go back to sit.
Ibilisi anakuambia hivi
And the devil will come and whisper to your ears.
hivi, unajua leo hauna ugali,
Do you know that you have no food at home?
ile hela umepeleka pale, hivi unajua wewe,
That 20,000 that you hand over the altar.
hivi unajua wewe
Do you know you
utarudi kwa miguu?
will return on foot?
Tayari shetani
Or let the devil
anaanza kushughulika na imani.
start to deal with your faith.
Tayari mimi nasema, ni kweli
And you agreed it is true.
nimetoa hela,
And you complain to yourself that I give all.
sijui nitapata wapi nyingine.
I don't know where I will get another amount.
Sijui hivi kesho nitakula nini kwanza.
I don't know what I will partake tomorrow.
Lakini hapo umeinuka na shangwe,
But you went at the altar with cheerful heart.
umefikisha hela madhabahuni,
And you end over the money at the altar
umerudi kukaa.
and return to sit.
Devil starting to use your little faith,
Ibilisi anaanza kutumia imani yako haba
starting to finish you
kuanza kukumaliza
through what you offer.
kupitia kile ulichotoa.
Wengi wako hapo,
Many of you are here.
wengi wako hapo.
Many of you are here.
Na ndio maana kuna wanaoahidi wengi alafu hawatoi.
That is why there are those who are promised, but those who promised are very few.
Jamani, njoni tutoe, kila mmoja
Let us give. Each of you come.
ana shauku ya kutoa.
You have eagerness to give.
Tuandike shilingi ngapi? 200,000.
What should we light? 2,100.
Tena nakwambia
And the devil come and whisper to you, how much did you write?
umeandika shilingi ngapi? 200,000.
You respond 2,100, 200,000.
Hivi utaitoa?
And ask you, what you get the amount?
Utaitoa wapi?
Where will you get that amount?
Kwa ameangalia imani yako
So he have been looking at your faith, and through that little faith to destroy you and to attack you.
na anapitia huko huko kukushambulia. Hello?
Hello.
Ndio maana kuna mlundikano mwingi wa madeni.
That is why there is the accumulations of debt.
Ni watu wa kundi la namna hii,
Are people of this group of little faith.
ambapo Yesu alitolea mfano wa mpanzi,
Then Jesus give us an example of the sower.
akasema
He said,
alipopanda mbegu kwenye miamba,
when sow a seed upon the rock,
mbegu ile iliota,
that seed grow.
lakini kwa sababu ya kukosa mizizi
And because of lacking of the root,
ikanyauka.
destroyed.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
So your faith
Hivyo imani yako
is very important
ni muhimu sana
and it is very dangerous.
na ni hatari sana.
Nani amenielewa?
How many of you understand?
Until you decide yourself
Mpaka umeamua toka moyoni
to move with a good faith
kwenda katika imani iliyo kuu
or great faith.
au imani iliyo kubwa.
If you will continue to stay in this little faith,
Kama utaendelea kubaki kwa muda mrefu kwenye kiwango cha imani haba, ninakwambia ukweli,
I tell you the truth, you are in battle.
wewe upo katika mpambano na ibilisi atakushinda siku zote.
And the devil will finish you always. So decide to move
Hivyo amua kutembea na imani iliyo kuu.
in great faith. Akianza kusema naambia, toka hapo shetani wewe.
When he started to whisper, you rebuke, get out you devil.
Mimi nimeshatoa.
I'm out of little faith.
Hello. Jifunze kukemea
Learn how to rebuke
mazungumzo ya ndani.
the inner whispering.
Jana nimewafundisha kitu kimoja.
Yesterday I taught you one thing.
Nikasema
I said
kuna mabishano aina mbili, si ndio?
there is a
Mabishano, contradictions.
contradictions.
Yes. There are internal contradiction
Kuna mabishano ya ndani
and external contradiction.
na mabishano ya nje.
You can contradict yourself.
Unaweza ukajibishia mwenyewe.
Yeah. Unatembea, mimi hiki, mimi hiki, mimi hiki.
You are speaking to yourself, this is not for me.
Sasa lazima ujue jinsi ya kukemea hayo mabishano yaliyoko wapi?
You must know how to rebuke those contradictions.
Yaliyoko ndani.
Inner contradictions.
Kwa sababu ibilisi kabla ya kutumia mazingira ya nje,
Because the devil, before to use your outer
anatumia mazingira yako ya ndani.
before he used your outer circumstance, he used your inner contradictions.
Yes. Ndio maana akatoa mfano wa boriti na jicho, akasema usitoe kibanzi cha mwenzako wakati ndani yako
He said, don't remove the piece of wood in your fellow eyes.
kuna boriti.
Why there is a wood in your eyes?
Kabla ya kumwona adui wa nje,
Before to see the outer enemy,
kabla ya kumaliza adui wa nje,
before to consume your external enemy, First deal with the inner enemy.
maliza kwanza adui wa ndani. Huyu wa ndani
This inner enemy, that is whom killed the faith
ndo anaiua imani kuliko huyu wa nje,
before the outer,
kuliko huyu wa nje.
More than this outer enemy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus oye.
Twende Mathayo 14 25 hadi 23.
Let's go. Let's go to the Matthew
Mathayo 14 25 hadi 33.
Matthew 14 25 to 33. Anasema hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kimvuli, ni kivuli.
Wakina nani walifadhaika?
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu.
Oho. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Rudia tena mtumishi. Rudia tena.
Anasema hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu,
Hiyo ngoma ilikuwa ni usiku, sio mchana.
It was in the night. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu.
Tunakufa, tunaangamia,
We are perishing, we are dying.
mzimu umeinuka.
The ghosts have been rising up.
Hatujui walisema lugha gani.
We don't know what they spoke.
Biblia inasema walipiga nini? Yowe.
But the Bible says they screamed, they cried out of fear.
Mtu anayepiga yowe,
The one who cried out of fear.
Mwambie mwenzako acha kupiga yowe moyoni.
Tell your fellow, don't cry in your heart.
Mwambie kinachoua imani yako ni zile yowe za moyoni zile.
What kills your heart is your inner crying out of fear.
Mwambie mwenzako acha kupiga yowe.
Tell your fellow, don't cry out of fear.
Halo? Acha kupiga nini?
Don't cry out of fear.
Yowe. Wanafunzi wakaona Yesu anapita akasema, kile ni kivuli kile.
And the disciples say, maybe that is the shadow.
Wala yule sio Yesu yule.
That is not Jesus.
Yesu nani? Sio Yesu.
That is not Jesus.
Lakini baadaye sasa kivuli kinatokea wapi?
But they ask where the shadow came from.
Maana kivuli lazima, kwa mfano mimi niko hapa, kivuli hicho, si ndio?
Because if there is a shadow, must be someone.
Sasa tuzungumze ukweli.
So let us speak the truth.
Mimi hapa niwe sipo
I am not pleasant here at the church.
humu kanisani, alafu mnaona kivuli kinakuja kwako.
Then you see the shadow passing.
Tuzungumze ukweli.
Speak the truth.
Mimi hapa sipo,
I am not exist.
alafu unaona kivuli kinakuja kwako, Hicho hapo kinakuja.
And you see the shadow coming your way.
Alafu Boni hayupo.
And Boniface does not exist.
Tusiwacheke wanafunzi wa Yesu. Wewe kama wewe
Don't laugh at the disciples of Jesus. Let us speak the truth.
Ungekaa kwenye kiti. Ungekaa kwenye kiti?
Were you still sitting at the chair?
Bwana Yesu asifiwe. Yesu oye. Ndio ile unasikia mtu anatembea ndani ka ka afu umuoni.
Then you hear someone walking in your house and you don't see.
Unasikia mtu anapiga kwenye dari kung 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 kung.
Someone hitting your roof.
Ukitoka ukiangalia hayupo.
When you come out, you don't see.
Unasikia mtu anagonga mlango, fungua.
You see someone, you hear someone knocking the door open.
Ukifungua hayupo.
When you open, does not exist.
Mpendwa,
Beloved,
hajawahi kuwakuta hayo?
Has never happened to you.
Ulifanyeje?
What did you do?
Wengine walikimbilia kwa mganga,
Others went to witch doctors.
kuna wengine walipiga yowe.
Others cried out of fear.
Siku moja mke wangu naye alipigaga yowe.
Even my wife cloud out of fear one day.
Nilikuwa nimeondoka sipo.
I was not exist.
Akasikia kuna mtu anagonga mlango.
And she heard someone knocking the door.
Alafu ni saa 8 usiku.
And it was at the middle of the night.
Ukuwepo. Aliamsha majirani wote walikuwa jirani.
She woke up all the neighbors.
Na waliamka kweli.
And they woke up.
Ogopa hofu kishaingia ndani yako.
Be scared of the fear when it comes in you.
Yaani hakujua hata kama mimi ni mama mchungaji, mimi naombaga.
Even if I'm pastoress, I used to pray.
Na ni mwana maombi mzuri.
And she is a good intercessor.
Lakini aliwaamsha majirani wote.
But she woke up all the neighborhoods.
Kumbe bana, ni ndoo ilitikisa mlango.
While it was the bucket shake the door.
Si unajua chumba kimoja na sebule bana.
And you know the one room and sitting.
Kwenye sitting room ndoo ziko hapo, jiko liko hapo.
That is where there are the many buckets of water.
Tunapangaga zile ndoo juu zile. Sasa ndoo ikacheza, yeye amelala.
She was asleep and the bucket hit the door.
Mimi nilipata ripoti huko niko chuoni.
I got the report.
Hello?
Hello.
Ogopa hofu.
Be scared of the fear.
Hofu inaua imani kwa haraka zaidi.
Fear will kill your faith instantly.
Inaua mapokeo kwa haraka zaidi.
Will kill your receiving.
Alipiga kelele, jamani, mwizi huyo!
She screamed, there is a thief.
Jamani mwizi! Aliamka na upanga anatafuta mwizi yuko wapi, hamna. Ndio hiki kiliwakuta wanafunzi wa nani?
That is what happened to the disciples of Jesus.
Wa Yesu. Wanaona kivuli ila mtu hawamuoni.
They saw a shadow, but they don't see a person.
Lakini Yesu alikuwa pamoja nao.
But Jesus was with them.
Akasema cha kufia nini?
And he said, what to die for?
Tunakufa.
We are dying.
Yesu akasemaje?
Neno linasema mstari wa 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Jipe moyo, ni mimi,
It is me.
usiogope.
Don't be afraid.
Jipe moyo, umeokoka,
Be of fear.
utamshinda Ibilisi.
You have been saved to overcome the devil.
Neno linasema kila kilichozaliwa na Mungu
The Bible says, everything that have been begotten by God defeat the universe.
hushinda ulimwengu. Na
And this is overcoming the universe. Our faith.
halo, Yesu oye!
Jesus oil.
Yesu oye!
Jesus oil.
Yaani nafundisha imani alafu tunajaribiwa hapa hapa. Ila naomba umakini, sawa? Muongeze umakini. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Ehe. Kwa hiyo neno linasema mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa, sikiza hilo swali,
Listen to the question.
ikiwa,
If
neno ikiwa tayari kuna mashaka,
the word if, it is an indicator of doubts, you have no assurance.
huna uhakika. Ikiwa ni wewe sio mzimu,
If it is you are not a ghost,
ikiwa ni wewe sio mapepo ya baharini,
if it is you are not oceanic demons,
ikiwa ni wewe.
if it is you,
Akasemaje hapo?
akasema, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Yesu ndo amwamuru, sio yeye ajiamuru.
Then Jesus to command Peter.
Halo? Ikiwa ni wewe, niamuru nije.
If it is you, command me to come.
Sasa sikiliza, iko hivi.
Now listen.
Usisubiri mazingira ya kuamulie
Don't wait for the circumstance to command you.
Halo?
Hello.
Usisubiri changamoto zikuamulie.
Don't wait for the challenges to command you.
Petro alisubiri Yesu ndo amwamulie.
Peter waited for Jesus to command
Na wakati yeye ndo itakiwa ajiamuru atembee pale.
while he was supposed to command himself.
Maisha yako hakuna anaweza kuiamuru yabadilike, ila wewe ndo unaweza kuiamuru yabadilike.
Your life, no one can command to change, but you yourself can command it to change.
Ndoa yako hakuna anaweza kuibadilisha, ni wewe.
Your marriage, no one can change except you.
Hata ukija mimi nikuombee, kama ikiwa
Even if you come for me to pray for you. If
una mashaka,
you have doubts, can never work.
haifanyi kazi. Chochote unachotaka kukibadilisha,
Anything you want to change, don't wait.
usisubiri. Vaa bukta, anza kumpiga ibilisi,
Put on the shirt. Start to overcome the devil.
atakimbia.
Will run away.
Halo?
Hello.
Petro akasema, Bwana, ikiwa ni wewe.
Then Peter answered, said, if be thou, let us ask ourselves the question.
Sasa tujiulize swali, kama asingekuwa yeye ingekuwaje?
If could not be Jesus,
Manake siku ile habari za Petro zingeishia pale,
that means concerning Peter could be over.
angekufa ndani ya yale maji.
Could die in the sea.
Si alishuka akaanza kuzama, manake angekufa.
Was sinking. Started to think. That means he could die.
Manake imani yenye mashaka inaua vitu.
The faith with doubt kills things.
Halo, inaua vitu.
Hello. Kills things.
Ikiwa
If it be thou, then Jesus said, come.
ni wewe. Yesu akamwambia njoo. Ehe. Ehe.
Akasema njoo.
Ndio.
Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Ndio. Aha. Ndio.
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Yowe mara ngapi?
How many times?
Mimi naamini kwenye kile chombo mwanzisha mayowe alikuwa ni Petro.
The one who started to cry out of fear was Peter.
Maana tunaona anapiga yowe mara nyingi nyingi.
Because we saw many times he cried out of fear.
Right.
Andika.
Most of the people attacked by devil through their faith. Little faith.
Watu wengi hushambuliwa na ibilisi kwa sababu ya imani yao haba.
Most of people.
Watu wengi
They starting with joy,
wanaanza kwa furaha,
but after some time,
baada ya kipindi fulani wanaanza kuweka mashaka.
they doubt. You start praying by joy.
Unaanza kuomba kwa furaha, kwa shangwe.
You starting fasting by joy.
Unaanza kufunga kwa furaha.
You starting offer or sowing the seed by joy.
Unaanza kutoa au kupanda mbegu kwa furaha.
But after some time,
Lakini baada ya kipindi fulani
the temptation comes.
majaribu huja
Because of your little faith,
kwa sababu ya imani yako haba.
devil finish you.
Ibilisi anakushinda.
Right.
Andika.
Don't allow to move with God through the little faith.
Usiruhusu utembee na Mungu ukiwa na imani haba.
Don't allow.
Usiruhusu.
Hello?
Hello.
Do not allow yourself
Usiruhusu mwenyewe
to move with God
kutembea na Mungu wakati una imani haba.
while you have a little faith. Devil will finish you.
Ibilisi atakumaliza.
Hello?
Hello.
You will end up in fluctuation.
Utaishia kuwa na msongo wa mawazo.
Right.
Andika.
To be in strong faith,
Kuwa na imani kuu,
you need to understand the word of God.
unatakiwa kulielewa neno la Mungu,
Because faith
kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
comes by hearing the word. So always understand the word of God.
Hivyo wakati wote hakikisha unalifahamu neno la Mungu.
Hebrew 11 chapter 1 to 3.
Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
So, faith is a substance hoped for.
Imani ni yale matarajio yanayotarajiwa, ni kuwa na hakika ya matarajio.
Without hope,
Pasipokuwa na matarajio au tumaini, hauwezi kuijenga imani.
you cannot build your faith. Usipotarajia kuolewa,
If you don't hope to be married, you will never get married
hauolewi, maana huna imani.
because you are lack of faith.
Usipotarajia kufanikiwa, haufanikiwi,
If you don't hope to succeed, you will never succeed because you are lack of faith.
maana huna imani. Usipotarajia kuzaa,
If you don't hope to beget, you will never beget
hautozaa, kwa sababu huna imani.
because you are lack of faith.
Imani
Faith
lazima uwe na tumaini.
must abide with hope.
Ondoa mashaka.
Remove doubts.
If you have hope
Kama unatumaini
for anything,
kwa kila kitu au kwa jambo lolote,
faith will give you.
imani itakupa hicho unachotumaini.
Faith belongs to God.
Imani ni mali ya Mungu.
Hope belongs to you.
Tumaini ni mali yako wewe mwanadamu.
So to take things in God,
Hivyo kupokea vitu toka Mungu inahitaji uwe na tumaini na uhakika.
it needs hope and assurance. If not, you can't receive.
Kama sivyo, huwezi kupokea.
Assurance
Uhakika
is what give you evidence,
ndiyo inayokupa wewe ushahidi,
is what give you a confidence.
inayokupa wewe kujiamini.
Hello?
Hello.
Nikuulize, nikwambie kitu.
Can I tell you this?
Wangapi wameolewa hapa? Umeolewa?
How many of you are married in the house? Raise up your hand.
Una mume halali?
You have a right husband.
Usipokuwa na uhakika yule ni mume wako,
If you have an assurance that that is your husband,
Ibilisi anaweza kumjaribu hapo hapo.
the devil can attempt him instantly.
Hello?
Hello.
Mmeelewa mpaka hapo?
Do you understand?
Maana yake nini?
What does it mean?
Wewe hata kama umeolewa,
Even if you're married,
kuna changamoto kwenye hiyo vita.
there is a challenge in the marriage.
Usije ukasema sijui ni mume wangu.
Don't say maybe this is not my husband.
Lifute hilo neno.
Alas, the word.
Changamoto
The challenges,
zisikuondoe kwenye imani,
let them not remove you from faith.
zisikuondoe kwenye tumaini,
Let them not remove you from hoping.
zisikuondoe kwenye uhakika.
Let them not remove you from having substance.
Halo?
Hello.
Usije ukasema sijui.
Don't say, I don't know.
Ukisema hivyo pale pale, maombi unayoyaomba yote ni batili,
If you say instantly, the prayer that you have been praying are in vain.
kwa sababu Mungu hawezi kujibu kitu ambacho wewe una uhakika nacho.
Because God cannot answer something you have not substance with.
Hawezi kujibu kitu ambacho huna tumaini nacho.
Cannot answer something you have not hoped for.
Hawezi kukupa kitu ambacho huna ujasiri nacho.
Cannot give you something you have not courage with.
Hiyo ndio imani.
That is faith.
Lakini ukisema huyu ni mme wangu,
But when you say this is my husband,
hivi vinavyoendelea mimi sivijui, huyu ni mme wangu.
what is going on, I don't know, but this is my husband.
Ibilisi nakwambia ondoka.
Devil, I tell you, go away.
Ibilisi nakwambia achia mme wangu, achia mke wangu, achia watoto wangu, achia mali zangu, achia maisha yangu, nina uhakika ni vya kwangu.
Devil, I tell you, release my husband. Release my wife. Release my children. Release my wealth. Release my business. I have right that is mine.
Now you have the faith.
Maana yake una imani.
Yes.
Ndiyo.
Because faith without assurance
Kwa sababu imani pasina uhakika ni bure.
is empty. Faith without hope is empty.
Imani pasina tumaini ni bure, ni tupu.
Faith without confidence
Imani pasipo na kujiamini ni tupu.
is empty. Hello? Hello?
Hello.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand, servant of Savior?
Nani ananielewa?
How many of you understand?
Pigie basi Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Because faith
Kwa sababu imani
is to respond in action.
ni kujibu kwa vitendo.
Is to respond
Ni kujibu kwa vitendo.
in action.
Katika vitendo.
If you don't respond,
Kama hujibu,
if you don't act,
kama hutendi,
no faith.
hakuna imani.
Ndio Biblia ikasema imani pasipo matendo imekufa.
That's what the Bible says. Faith without action is dead.
Kwa kama
So if,
sijui kwa nini Mungu anipisha kwenye ndoa ndoa.
I don't know why God passed me through these marriage matters.
Kama mwenzako anafanya vitendo vibaya,
If your fellow or your spouse
wewe usiwaze kufanya vitendo vibaya.
act randomly, don't do the same.
Usiwaze mipango mibaya.
Don't plan randomly,
Panga matendo yaliyo mema.
but plan the goodness.
Ukiwa na tumaini hili,
If you have this hope,
Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani,
the Bible says, and the light shine in the darkness,
nalo giza halikuiweza nuru.
and the darkness shall never defeat the light.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Nuru yang'aa wapi? Giza.
Light shine in the darkness,
Giza haliwezi nuru.
and the darkness shall never defeat the light.
Kwa yeye acha afanye ya giza, wewe fanya ya nuru.
So when they act in darkness, you act in light, because you are in restore.
Maana mpo kwenye mpambano. Ninajua nuru itashinda.
I know the right will overcome.
Nuru itashinda.
Light will overcome.
Nuru itashinda.
Light will overcome.
Nuru haijawahi kushindwa.
Light has never failed.
Nuru inashinda.
Light overcome.
Come on. Woo! Sijui maneno watumishi wa Mwokozi.
I don't know if you get it.
Faith without action is dead.
Imani bila matendo imekufa.
Mwenzako anafanya vibaya, usifanye vibaya.
When they act in evil, you act in light.
Anakuwazia mabaya, usimwazie mabaya.
If they think evil about you, you think in light.
Anakufikiria vibaya, usimfikirie vibaya. Hello. Si umeelewa mpaka hapo?
Do you understand?
Amechelewa kula, usimnyime chakula.
They delay to partake your food. Don't deny them food.
Unasema tumekula chakula kimeisha na watoto wote tumemaliza.
You said, I partake all the food with my children.
Unamnyima mume wako chakula.
You deny the food to your husband.
Unaacha kumfulia mume wako nguo.
And you deny to wash the clothes for your husband.
Kama hamna the cleaner, mfulie basi.
If it's not, you don't have dry clean machine, wash for your husband.
Wengine wanasema hujanipa hela, sikufulii nguo zako.
And you say, because you didn't give me money, I don't wash your clothes.
Unaua imani ya kushinda wewe.
You kill your overcoming faith.
Sio maneno tu.
I don't know if you get it.
Wewe unafikiri matendo ni yapi amesema yeye pale?
What action do you think they speak in the Bible?
Changamoto ni kwamba nyewe wote mnamwaga mboga, mwingine anamwaga ugali.
They challenge if you costed each other.
Shida iko wapi? Wewe umemwaga mboga?
If you cost me,
Na mimi ugali uko wapi?
and I so do I.
Tena wengine wanaenda mbele zaidi.
And they go a little far.
Anamwaga na maji kwenye moto.
And they even throw fire, throw water at the fire.
Kwisha kazi. Halo?
Hello.
Yesu oye.
Jesus, oh.
Jamani, kuna mtu ananielewa hapo?
I don't know if anyone understands me.
Kuna mtu vinaingia ndani yake?
Do you receive anything?
Ukisema mimi nataka nifanikiwe,
If you say I want to succeed,
usiishie kusema, nenda kwenye matendo.
don't end up saying. Go afar to the acting.
Ukisema nataka kujenga,
If you say I want to build,
usiishie kuomba tu mimi mwaka huu najenga, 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 najenga.
don't end up speaking that I'm going to build.
Step out.
Piga hatua.
Anza kutafuta viwanja.
Start to seek for the plot of land.
Hello.
Hello.
Imani ikiona umeanza kutenda wewe,
When faith or you start to act,
utapata uwezesho kutoka mahali ambapo hujui.
you will receive the empowerment from anywhere.
Hello? Si mnaelewa tumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Ukisema mwaka huu unanunua gari,
If you say this year I'll buy my car,
usianze ada za watoto, nyumba za kupanga.
don't think about renting house and fee for your children.
Hey! Come out. Mimi mwambia mke wangu siku nitakaponunua gari,
I told my wife the day I'll buy my car,
haya mengine sitaangalia angalia haya.
the rest I will not behold.
Imani yangu inaniambia sasa ni wakati wa kununua gari.
My face will tell me this is the time for the car.
Nikipangiaga kitu
When I plan for something,
waga naanzaga sina hela.
I plan that I don't have money. I started to say I don't have money.
Sina hela.
I don't have money.
Lakini nikisema hiki nataka nikianze,
When I say I want to start this, my mind, my spirit, my understanding, all of them directed to that thing.
akili yangu, moyo wangu, ufahamu wangu, vyote vinaelekeaga pale. Nashangaa nimepata uwezesho.
Then instant I receive an empowerment.
Mbingu inasubiria wewe una respondi nini.
Even are waiting how you respond.
Sasa wengi unakalia kuomba tu, shindwa, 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 shindwa.
Many are remaining in rebuking.
Hii silaha ya imani, jua jinsi ya kuitumia.
Know how to use this armor of faith.
Faith
Imani
is believing God words has said concerning you, that is true.
ni kuamini neno la Mungu. Imani ni kuamini neno la Mungu kwamba lilichosema kukuhusu wewe ni kweli.
Yes. What the God say is it true.
Kile Mungu amesema kunihusu ni kweli.
Hello.
Hello.
Nenda kwenye Matendo ya Mitume 14:8 hadi 10. Angalie mtu aliyekuwa na imani alafu hana matendo.
Acts 14:8 to 10.
Ehe.
Anasema na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Ana imani
Ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza George. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu alikuwa ni kilema, ni kiwete.
This man was lame, was crippled.
Amekaa pale miaka yote
He was there for the whole years,
akihitaji msaada wa kupona,
waiting for the assistant to be healed,
na alikuwa ana imani
and had the faith,
lakini hajapona.
but was never healed.
Soma tena.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa, maanake hakuwahi kutembea.
Ndio. Ndio.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Ndio. Paulo alimuangalia yule kilema,
Paul behold the cripple.
alipochungulia
When he saw in his heart,
ndani ya huyo, akaona imani ya kuponywa.
he saw the face to be healed.
Maana yake huyo mtu alikuwa na imani tayari ya kuweza kupona
That man was of faith, be able to be healed
tangu muda mrefu.
since way back.
Alichokosa hapo ni kuiamsha imani kwenye matendo.
What lack? It is to quicken his faith in action.
Kwa Paulo alipomwangalia,
So when the Paul beholding, he said, raise up.
yeye alimwambia hivi, inuka. Alifanyaje?
He said,
Lakini ukisoma nyuma, huyu mtu alikuwa anaomba asaidiwe.
but when you read, this man was asking to be helped.
Alikuwa naomba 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 naomba, lakini ana imani.
And he was asking, asking, asking. But he had faith.
Paulo akagundua huyu imani anayo, amekosa matendo.
Then Paul discovered he had faith, but he lacked the actions.
Akamwambia inuka kwa miguu yako.
Then he said, he lays up unto your feet.
Akaitoa imani kule kuamini tu,
And he lays his face not to believe.
akaipeleka kwenye matendo ya miguu.
And he take it to the action of faith.
Pale pale miguu ikakaa sawa.
Then his feet was healed.
Unaweza ukawa na imani
You can have faith
ukakosa matendo,
and lack the actions.
hakuna kitatokea.
Nothing will happen to you.
Soma, anasemaje? Akasemaje Paulo?
Na akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
Hilo tu
That's it.
ndio lilolikosa.
That was lacking.
Alikuwa anasubiria wanyanyuliwe, apelekwe ndani,
Waited for someone to carry him to the inside and to take him back.
arudishwe, apelekwe tena, arudishwe.
To carry him again and to take him back.
Lakini kila siku aenda kanisani,
But every day went to church,
anyanyuliwe, arudishwe.
carried to the church to home.
Alikosa tu kusema hivi, leo ngoja nisimame mimi mwenyewe.
Lack the faith to act, to stand on his feet.
Kwa mtumishi wangu akamwambia, bana wewe simama tu.
And the man of God, he told him to stand upright.
Nani amenielewa?
How many of you understand?
Nani amenielewa?
How many of you understand?
Nani amenielewa wewe?
How many of you understand?
Mwambie mwenzako inuka.
Tell your neighbor, raise up.
Usisubiri uinuliwe, inuka.
Don't wait for others to raise you.
Mwambie hiyo imani ulionayo inuka.
The faith that you have, stand up.
Yaani hiyo hiyo imani, anza jambo.
Start something with that faith.
Anza jambo.
Start something with that faith.
Anza jambo.
Start something with that faith.
Usikae hapo.
Don't sit there
Usubiriwe ubebwe kwenye maombi.
waiting to be carried in a prayer.
Mtumishi niinue.
Man of God, raise me.
Mtumishi niombee.
Pray for me.
Mtumishi nikumbuke.
Servant of God, remember me.
Acha kupenda kuinuliwa.
No, do not depend on being raised up.
Mwangalie mwenzako.
Behold your neighbor.
Mwambie mpendwa wewe.
Tell your neighbor, brethren.
Haya maombi ya kuinuana haya yalimchelewesha huyu jamaa, alikaa miaka mingi.
The prayer to raise each other. Delay this man to be crippled.
Alikuwa na imani.
Had faith.
Niinue mtumishi.
Raise me, man of God.
Ninaingia kwenye chumba cha mtihani, niinue.
I'm entering in an examination room. Raise me.
Sawa.
Okay.
Niinue.
Raise me.
Nimepata mchumba, niinue.
I got a fiancé.
Kwani mimi ndo nalala chumbani?
Am I the one who will sleep at the room?
Yesu oye.
Jesus oye.
Inuka.
Raise up.
Nasema inuka.
I said stand up.
Imani ulionayo inuka.
The faith that you have, stand up.
Halo. Halo.
Amen.
Usikae tu nyumbani.
Don't sit at home.
Usikae tu unasubiria msaada.
Don't sit waiting. A salary.
Huyu alikaa anasubiria asaidiwe kila siku.
Waiting to be helped daily.
Anasubiriwa mtu aje amuingize kwenye kisima.
Waiting for someone to take to the spring.
Kilikuwa ni kisima kile watu wakiingia mle wanaponywa.
It was the well when people enter to get healed.
Tangu tumboni amezaliwa.
Since at the womb was begotten, he had the faith, but he lacked to act.
Imani alikuwa nayo. Alikosa mtu wa kumuonyesha matendo. Kwa miaka mingi yuko pale.
So the whole years.
Kwa miaka mingi uko hapo kwa sababu hujafanya matendo.
So all years you are the same because you didn't act.
Miaka mingi uko hapo hujakubali kuinuka.
All years you are the same. You are not accepted to raise.
Usipoinuka mpendwa,
If you don't raise up, brethren,
hakuna kukuinua.
there is be nothing.
Hata mimi nikikuombea,
Even if I pray for you, if you don't agree to arise, what I release to you will continue to make you sit.
kama hujakubali kuinuka, kile nitakachokiachilia kwako kitaendelea kukufanya ukae. Hiyo ndiyo maana ya imani.
This is the meaning of faith.
Ndio silaha ya kumshinda nani?
That is the armor to overcome the devil.
Hello?
Hello.
Yesu oye.
Jesus oye.
Yesu oye.
Jesus oye.
Na mpaka walishangaa Mafarisayo, ukisoma kule chini,
Till Pharisees was shocked.
Walimwambia imekuwaje, mbona tunakuona kila siku uko hapa?
And they ask, how is it possible? We saw you every day.
Naye akasema kuna mtu amepita tu hapa, Yesu huyo.
And he said, the money passed here, maybe it was Jesus.
Nani ameamua kuinuka leo?
How many of you decided to arise?
Nani asubiria tumuinue? Ah, mpendwa. Mpendwa. Niombe. Nikumbuke. Ko mmeelewa eh?
So you understood, decided to arise.
Mmeamua kusimama eh? Una mpango wa kufanikiwa, nenda kabebe nyanya.
You have the plan.
Tafuta nyanya.
Go there and find tomatoes.
Mwambie Bwana, mimi nimeamua kufanikiwa.
Tell the Lord, I have decided to prosper.
Ninatoka kwenye kuombaomba hela.
I'm getting from begging money.
Ninataka niwe na mtaji wangu.
I want to have my own capital.
Chukua nyanya, anza.
Take tomatoes and sell.
Jamani Nyumba ya kwanza hodi.
The first house, no, I'm selling tomatoes.
Nauza nyanya. Nauza nyanya.
I'm selling tomatoes.
Hatununui, sawa. Mimi nyanya ninazo.
We don't buy. I have tomatoes.
Nenda nyumba ya tatu, nauza nyanya.
You go to another house. I'm selling tomatoes.
Hatununui, toka nenda nyingine, nauza nyanya.
We don't purchase. I've gone to another house.
Watakwambia leta. So bwana, mwaka huu unafanikiwa, mwaka huu hela, mwaka huu ukitoka nyumbani unaenda kulala.
Not only playing and you remain at home snoring.
Na nakwambia utainuka.
Who will tell you will arise?
Pale bomba mbili kuna magimbi. Si ndio? Kuna miogo iko pale. Niletea hata mimi nakulaga magimbi.
There is a cassava there. Bring it to me. I'm eating.
Nunua pale shilingi ngapi? Hii kadhaa, hii kadhaa, hii kadhaa,
Come and sell them to me.
Weka pale kwenye beseni, beba. Kuna watu najua wanapendaga magimbi.
Put at the bucket and sell. There is the people you know, they like them.
Kuna mwingine anaona kero kwenda sokoni.
And they have no time to go to the market.
Anasubiri aletewe nyumbani.
Waiting for someone to bring it at home.
Hilo ndilo tendo la kukuinua kwako wewe.
That is the act for your elevation.
Beba nyanya, beba magimbi, beba ndizi, beba vitunguu swaumu, pelekea watu watanunua.
Doing an entrepreneurship.
Kila siku hatuna hela, kila siku maisha magumu, kila siku njaa, kila siku kaka yangu anisaidii, dada yangu anisaidii.
But every day you are broke. Every day life is tough. Every day you are starving. My brother is not helping me.
Umeamua kukaa hapo.
You decided to remain the same.
Nenda sehemu wanafuga kuku.
Go somewhere they keep chicken.
Mimi napenda kuna vijana fulani hivi, nilikuwa nafuga kuku hapo na broiler hapo.
There is a chicken I used to keep at home.
Wanakuja tuna bargain.
They are coming to bargain.
Bana, huku kuku mimi nipe shilingi 6,000.
And for this I will pay 6,000.
Tena nakwambia mimi nikienda kumuuza huyu hapa napata shilingi 1,000 tu.
And they say if I'm going to sell this, my profit will be 2,001.
Au napata elfu mbili tu. Lakini anachukua kuku 10.
But they are purchasing 10 chickens.
2 mara 10 ngapi? 20.
And they are getting profit of 20,000.
Huyo hajaanza kuinuka. Hajaanza kuinuka huyo.
Has never started to arise.
Kesho atakuja kununua kuku 10.
Tomorrow they will come to buy another number of chickens.
Si anaongeza tena? Hiyo ndio imani.
That is the faith.
Sasa mwambie mwenzako,
Then tell your neighbor,
amua kuchoka hapo ulipo.
decided to be tired of where you are.
Sawa eh?
Are we there?
Choka na hayo maisha.
Decided to be tired of that life.
Usipochoka watu watakuchoka.
If you don't be tired, people will get tired of you.
Usipochoka
If you don't be tired, people will get tired of you.
watakuchoka. Yaani wewe usipochoka,
If you don't tired of yourself, your husband will get tired of you.
mume wako atakuchoka, wazazi wako watakuchoka, ndugu zako watakuchoka, majirani watakuchoka.
Your parents will get tired of you. Your brethren will get tired of you. Your neighbors will get tired of you.
Wewe kila siku unaomba chumvi, watakuchoka.
You always asking for salt, they will get tired of you.
Anza kuchoka wewe kabla hawajakuchoka.
Start to get tired of yourself before they get tired of you.
Nimemaliza.
I'm done for today.
Chukua sadaka yako.
Take your offering.
Na nafurahia.
How many of you rejoice?
Na ni imani imeingia.
How many of you receive the faith?
Safi, mimi napenda neno la Mungu bwana, linafanya vizuri. Baba, asante kwa ajili ya sadaka hii tunaitoa.
Father, we thank you for the offering that I give.
Ipokee katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Karibu utoe, karibu utoe.